Kila msanii wa Remgay anajionaga ni star. Hata awe ameanza leo underground, akiingia tu kwenye
Sawa sawa. Yo yo yo, it's your boy Mo Nyandu, ukipenda niite fuku fuku, ukiita staff boy inakuwa poa, ukiita Mswahili basi kazi yangu ni hii hapa hii. Katika TV yako pendwa kabisa ya Chris TV. Bwana, ni mitaa fulani hivi ambayo ukiangalia kwa mwenyeji unaweza ukajua kabisa hapa ni maeneo gani, lakini kwa wewe ambaye ni mgeni ujue bwana, hapa bwana ni maeneo ya Kwandiliki, yani mitaa fulani hivi opposite kabisa Kwandiliki. Ndipo tumeweza kukutana leo tena kwenye mdundo kitaani ndani ya Chris TV kinamna hii hapa. It's your boy Mo Nyandu, ukipenda niite fuku fuku inakuwa fresh, ukiita staff ambayo inakuwa poa, ukiita Mswahili karibu Chris TV. Nishakwambia Chris ni wengi, lakini Chris TV ni moja tu ambayo inakufanya wewe uweze kuburudika hapa hapa. Karibu kwenye mdundo kitaani leo hii hapa hii. Tunapo maeneo haya hapa ya Uswahilini, Rumonge hii hapa hii. Tunaelekea zetu kwenda kumuona mwanetu ambaye ametupa mwaliko. Zani ushasikia hapo kuna mdundo fulani hivi wa nyimbo ambayo inapita, ndo mdundo kitaani ndo inaanza kinamna hii hapa hii. Tunakwenda kwa mshikaji wetu ama nini? Oh mama, bwana, ni ndani ya Chris TV nishakwambia kabisa ni mdundo kitaani hapa hii ndani ya Chris TV, na lengo kubwa ni kuweza wewe kujua kabisa masuala mazima yanayoendelea burudani, masuala mazima yanayoendelea kuhusiana na wasanii. Bwana, hapa ni kwa Ndiliki, lakini ukiangalia hapo juu bwana kuna kibango hapo kinasomeka kinamna hii hapa hii, inaitwa Aris Saluni. Ndio sehemu ambayo tunazama humu ndani mgeni wetu au ambaye ametupa mwaliko kwa siku ya leo ndani ya Chris TV kuja kupiga naye story. Unajua ni nani? Mimi hapa, mimi nachotaka kwamba wewe uendelee kuangalia Chris TV kwa time kama hii hapa, basi utakuja kujua tukiingia humu ndani. Twenzetu eh. Yo, mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Alice.
Iris. Kweli?
Ndio.
Jina lako?
Alice.
Iris.
Yeah.
Iris nani?
Ndio ni hilo hilo.
Iris.
Ndio.
Nimeshtuka kusikia jina lako baada ya kuingia hapo, nimesoma kibao hapo, naona ni Iris Saluni na naona kabisa hapo. Kwa hiyo nataka kusema wewe ndo mwanamke wa shoka ambaye unamiliki eneo kwa ajili ya masuala ya urembo kwa wanawake pamoja na wanaume.
Ndio.
Unajisikiaje ukiwa kama sehemu ya kazi yako hii?
Najisikia vizuri.
Unajisikia vizuri?
Ndio.
Sawa sawa. 4G namuona katulia pale.
Ndio, kama kawaida.
Kama kawaida.
Yes.
Bwana, yeye ndo ambaye ametualika leo kamanda mkuu hapa kuja kutembelea hapa Iris Saluni. Tunakuja kupiga naye story. Tunakuja kupiga naye story. Si unajua kabisa ana nyimbo yake mpya ametoa.
Yeah, najua.
Kwa hiyo mfanyakazi wako unamruhusu kufanya muziki?
Ndio.
Ni nini ambacho unachoona kinaweza katengeneza impact kwenye muziki wake na akiwa anafanya kazi?
Niseme tu afanye kazi kwa bidii. Yeah, awe mwaminifu kwa watu. Yeah. Ndio.
Sawa. Unaitwa Dada Ali
Alice.
4444G. Inakuwaje mzee baba?
fresh kama kawaida.
Uko poa kabisa?
Tunamshukuru Mungu.
Ile ile.
Ha, kama
Nipe tano basi. Hizi hapa hizi ndani ya Chris TV. Bwana, shwari kabisa. Karibu bwana ndani ya Chris TV 4G. Karibu kwenye mdundo kitaani, na leo hii bwana wewe ndio mgeni wetu au ndio mtu ambaye umetupa mwaliko kuweza kutembelea hapa hapa kwako ambapo unafanya shughuli zako. Bwana, cha kwanza kabisa tunafanya mic on hapa hii, tunamkabidhisha 4G. Alafu mimi bwana kispika changu hiki ndo kispika mdundo kitaani yenyewe. Mambo utakuja kuyasikia hapa. Bwana 4G, uko vipi mwanangu?
naam. Tunamshukuru Mungu mzee.
Mbona hatuonani, hatusomani mpaka tutafutane, simu ziite sana. Na mjini mambo yamekuwa ni mengi, maneno ni mengi sana.
Ndo kawaida.
4G sasa hivi kapanda matawi ya juu nini, vioo vioo, yupo kwenye sehemu ya vioo. Imekuwa kwaje bwana?
Ah, tunamshukuru Mungu, tupo tu.
Tunamshukuru Mungu, mpo tu.
Yes. Tupo kabisa.
Tupe siri ya mafanikio kwa sasa hivi, kwa hatua ambayo unaenda kupiga katika maisha yako, ukiachana na kazi ya muziki, kwenye maisha tu ya kawaida ya kutafuta, kwenye hii shughuli yako ya Urembo ya
Kama kawaida kwenye maisha ya kawaida ya kutafuta, namshukuru Mwenyezi Mungu.
sasa.
Tunapambana, Mungu anatuletea riziki kama kawaida.
Okay.
Wanasema mtu unapaswa kushukuru kwa chochote kile kenye Mungu anakupa.
Kwa chochote kile Mungu ambacho anakupa.
Tunashukuru, na kama jinsi unaona nipo hapa ofisini na bosi wangu hapo, mabuja wangu. Ni happy tu, hatuna noma ya.
Dada Harris mwenyewe.
Ndio hivyo mzee, tunashukuru Mungu sana.
Ni hapi sana. Ni kitu gani ambacho unaweza unakikumbuka sana kwenye miaka ya nyuma kabla bado hujafika kwenye kazi yako hapa?
Ya, mambo ni mengi tu ninayokumbuka. Ni mambo ni mengi tu, siwezi hata nikayahadisia.
Okay.
Siwezi nikahadisia, mambo ni mengi tu na mtu unapaswa ukumbuke ulipotoka.
Mambo ni mengi.
Yeah.
Jackson kama Jackson ni brother yako, na tushai kukaaga mahali ukanambia kabisa katika historia yako ya maisha ni kwamba Jackson ana nafasi kubwa sana, na mpaka kufika mimi kufika hapa na kuona na tunafanya ma interview kwenye radio, kwenye hadi online leo hii, kwamba ana support kubwa sana kwako wewe.
Kama kawaida.
Sasa vipi, imekuwaje kutofauti katika sasa hivi hatuoni unafanya naye kazi, upo sehemu ya huku?
Ya, kweli. Unajua ile ilikuwa ni kazi ya Jackson na mimi nilikuwa mwanafunzi wa Jackson.
Okay.
Sawa.
Oh, yeah.
Jackson amenifunza, akanifunza.
Sasa
Nikajua, ikabidi na mimi nijitafute.
ujitafute.
Ya, ndo kawaida.
Kwa hiyo ukawa mambo yakawa mazuri.
Mambo ndo kama hivyo. Dada Alice kafungua hapa saluni, maana alikuwa ni sister wangu wa kitambo, tulifahamiana tu kitambo. Ndio ile walisema milima ikutani, wanadamu wanakutana.
Kitambo sana. Binadamu anakutana.
Ya, alipofungua hapa ikabidi akanicheki, mimi nikamwambia hamna shida.
Sasa.
Nikaja hapa ndo niko nachapa kazi kwa dada yangu hapa, alhamdulillah tunamshukuru God.
Sawa.
Yeah.
Vipi mziki sasa? Kazi ya mziki. Tunaona sanaa kidogo ya Rumonge inaanza kurudi tena kwenye makali yake.
Muziki
Baada ya kuona watu wanaachia vinu vinu na yeye ukaona haiwezekani na mimi lazima nitoe ngoma.
ya ni kawaida, ni kawaida maana ninajua nimekaa muda mrefu kama miezi 5 hivi nilikuwa siachii song tangu nimeachia Uragioshe, niko na Fabitoze, nikawa nimeikaa muda mrefu sana kwa sababu njoo hivyo tena mtu alikuwa bado angali anajitafuta, maana studio ni hela.
Sasa. Okay. Unajitafuta.
Ya, ndo kawaida, muziki ni hela, bila hela muziki hauendi.
Sasa.
Na hii nyimbo nimeachia Itulia, ni ngoma nilikuwa nimerekodi tu ina karibu mwaka mzima.
Mwaka mzima.
Ya, mwaka mzima ipo ndani.
Sasa.
Nikaamua tu acha kwanza niitoe hivyo. Juu mimi sina nyimbo mpya, nitakwambia tia hivi nina nyimbo ipo studio, nitakuwa nimekudanganya.
Sasa.
Nyimbo yangu ilikuwa nabaki studio nitulia, ndio nimeamua kutoa. Iende hivyo, mambo mengine yatakuja nyuma.
Okay, bwana we msikilizaji na mtazamaji wa Chris TV, unatuangalia hapa basi ujue kabisa kipindi wani ni Mdundo Kitaani, na nyimbo ya Tulia ndio nyimbo ambayo imetufanya sisi kuweza kuja kupiga story na kamanda mkuu 4G mwenyewe, ndio mhusika wa hiyo ngoma na yeye ndio mwandishi wa hiyo ngoma, yani yeye ndio msanii ambaye anarepresent all the air kwenye hapa hapa Rumonge kupitia Chris TV kinamna hii hapa hii. Bwana 4G, ulivyoingia studio kwa Wanjombe, una muda hujaingia studio, umenielewa?
Na
Ulivyoingia studio kwa Wanjombe kwa sasa hivi kwa kipindi hiki hapa hiki, kuna kitu gani ambacho unaweza kufikiria kuweza kukifanya? Maana tunaona kuna project nyingi sana za wasanii sasa hivi zinatoka kwa Wanjombe. Na hii Tulia umesema kwamba ina mwaka unayo na uliifanya Wanjombe. Ukisikiliza wewe kwako hii mwaka na ambao walioingia sasa hivi, unaona kuna zinafanana au bora ni ule ule au makali ni yale yale ya Wanjombe?
ya Njombe ametisha, Njombe ametisha sana.
Sasa.
Naweza nikasema ni producer mwenyewe anakuja, anakuja vizuri, yuko vizuri.
Okay. Okay.
Na Njombe ni mtu mwenyewe anasomea sana ile kazi. Unajua kusoma sio tu paka uende ufunzwe.
Okay.
Njombe ni mtu anaweza kaingia ndani kuanzia saa 5 ya usiku mpaka saa 8 yupo tu anasoma, yupo anajifunza mambo mengi.
Mtandaoni. Anasoma mtandaoni.
Nikaona kabisa huyu jamaa yuko fresh. Na ukicheki kazi yangu nilifanya naye Uragioshe, kazi nzuri. Tukaenda kwenye Tulia, kazi iko nzuri, na zingine kazi bado zinatoka, anajitahidi. Kwa hiyo big up sana.
Sawa sawa.
Yeah.
Promo imepokelewa vipi katika wasanii wenzako katika kufanyia promo katika nyimbo ambayo uliotoa hii ya sasa hivi?
Naweza nikasema kama kawaida Remgei, kwa Remgei siwezi nikakudanganya wala nisiwe mnafiki. Unafiki ni mbaya. Naweza nikasema hakuna msanii wowote eti kuna msanii amenifanizia hata kunisaidia tu kufanya promo kwenye hii song ama nini.
Unafiki ni mbaya. Sasa.
Ni ile tu kawaida yao. Unaweza ukacheki akakuwekea zake linki kustati mambo kuisha, lakini ukienda kwenye YouTube hauoni hata comment ya msanii mmoja. Ni wachache sana.
Ni wachache.
Kama ni wawili, kama ni watatu ni hao, lakini hiyo hali tushagaizoea.
Oh.
Hauwezi kuwa ati wasanii wao washabiki zako. No, msanii anatafuta mashabiki.
Sawa, mashabiki, lakini kwa wasanii wenzangu big up, wenyewe walinisupport, respect, na wale wenyewe bado wanakunja poa tu, ndo mziki ulivyo. Yeah.
Bwana, kukunja sio issue. Issue kubwa ni kuweza kumsaidia mwenzako au kumsupport mwenzako ili aweze kupiga hatua. Unaona dada Harris ameweza kumsupport 4G, kumleta kwenye sehemu yake ya biashara na anapiga kazi, na lakini pia kwenye mziki anajitahidi. Sasa inakuwaje kama mwanadada ameona kwamba 4G ana kipaji cha masuala ya urembo, akamvuta kwamba kaa hapa, fanya kitu. Wewe unashindaje kwenye mziki? Kitu kikubwa kwenye mziki ni kutoa ujumbe wa kuweza kusikiliza kwenye jamii. Na Tulia ni ngoma moja ambayo naweza nikakujuza hapa hapa. Nenda kaangalie kupitia akaunti ya YouTube ya 4G mwenyewe. Bwana 4G.
Naam.
Promo ndo hivyo, mambo ndo hivyo. Katika harakati za kuweza kupambania mziki wa Rumonge, wewe ushawahi kufikiria katika umoja wa kutafuta suluhu ya wasanii wa Rumonge wakawa na chama chao cha kuweza kuwasaidia hasa kwenye migogoro ambayo inaokuwepo, kuwasaidia kuangalia ni jinsi gani ya kuweza kutafuta income ya support ili mziki uweze kuendelea, kwa sababu mziki ni pesa. Wewe unafikiria kwamba umoja wa Rumonge unaweza wa wasanii wa Rumonge ukaletwa na kwenye nani hapa hivi karibuni?
Unajua hicho kitu kenye umesema tushaga kitafuta sana.
Ehe.
Tumeshaga fanya vikao, naweza nikasema kama ni 200 ni vidogo.
Sasa.
Vikao tu juu ya kutafuta suluhu, wasanii tukae pamoja, tufanye kazi kwa pamoja, tusapotiane, tuone tutafanyaje na si muziki wetu upande juu.
Sasa. Okay. Okay. Okay.
Unaona, tushagaikaa sana sana, vikao vingi, mtapanga leo hivi mnakubaliana, lakini tu pale tu mnaponyanyuka kila mtu anaenda kubadilisha mafikiri yake.
Okay. Anapoondoka na mafikira yake.
Kitu kimoja tu kwa Remgay naweza nikasema kila msanii wa Remgay anajionaga ni star. Hata awe ameanza leo underground, akiingia tu kwenye game afu isiwe akashuti tu ka video kakawa keko YouTube pale, ameona amemaliza.
Sasa. Amemaliza.
Haya, huwezi tena ukamuita ati aje mtaongea vile, anaambia achana na mimi bwana. Maana hapa mwingine naweza nikasema kila mtu anajikubali kivyake, anajipeleka kivyake, na ndio maana 20 fast.
Anajikubali kivyake. Ni sasa.
Unasikia msanii ni ule mjiunge kwanza, mkafanya kitu. Kuna makolabo ziko zinatoka town, B-Face ameachia kolabo hapo kama Mfana Remix, ameshirikisha wasanii wangapi mle?
Ni Mfana remix.
Wengi.
Sana.
Umesikia nyimbo ina dakika 10 na masekonde mengi tu.
Sasa.
Unaona ina dakika 10 ya unasikia?
Dakika 10, dakika 10. Ni sasa kama ya Diamond ile na kuna.
Kama nakuona vile ya, unaona ile inaonesha ni umoja.
Kuna.
Sasa na ndio maana town hawatuelewagi sisi.
Sasa. Okay.
Na sisi hapa tuna vipaji vikali sana. Kuna watu wanaimba hapa hapana mza, wanaandika, lakini ni ile tu kujiweka juu, na bado sana ungali unahitaji support. Jishushe. Ukifuata historia ya Fizo, ya Lolilo, ya Diamond, ni watu wenyewe walijishusha na ndio maana wako pale.
Hiyo walijishusha. Sasa.
Yeah, ndio hivyo. Kia muhimu tu ni tupambane, wasanii tuungane kama kisi ulivyosema, tusapotiane, mwenzako akiachia kazi ishike kama yako.
Okay. Okay.
Nikizani leo ukipitia status yangu utaona nimechafua kwenye kazi za wenzangu. Umesikia nimewaposti tena, sio unafiki, nimeposti natulia naandika ma caption. Attention, mtu anakuikalia kunaandika caption, unajua anapoteza muda kwako.
Caption. Anapoteza muda ya.
Na mimi nipo kazini.
Sasa.
Stati nimejaza hapa kwa kutaka, nimeweka linki ya Msamaria ameachia nyimbo mpya, nimeweka linki ya Silver Boy Kiboko, nani inaitwa Mbaya, yuko na Pablo Mo, nimeweka linki ya Mwalimu ya FNG, na ninaweka na story ile, ndo vizuri kwa sababu mimi status zangu zinafuatiliwa na watu wengi sana.
Mpya. Sasa Fenchi. Sasa.
Yeah, ndo kawaida hivyo ndio inahitajika kwenye sana.
Sawa sawa. E bwana, ni ndani ya Chris TV, mdundo kitaani hapa hii. Tupo na 4G mwenyewe ndo tunawakilisha kinamna hii hapa. E bwana, ni msanii wa hapa hapa Rumonge na haya anaongea ni yale ambayo ya kuweza kujifunza ili uweze kupiga hatua ukiwa kama binadamu wa kawaida, hasa kwa wasanii inahitajika sana kuelewa ni nini ambacho 4G anachokiongea. Eh bwana, mimi moja kwa moja bwana naenda kwenye kispika changu bwana. Muda wa kispika sasa kwenye mdundo wenyewe kitaani sasa ndo tunaenda kuudunda kinamna hii hapa hii. E bwana, tunaanza na tunakwenda ndani ya Chris TV. Are you ready? Tupo sawa?
Kamanda mkuu 4G Boy Jackson bro. Katoto kako sex, mambo yake yako fresh, kananita kingi na kaita queen.
Mashallah, mapenzi mashallah, kana nipenda nami nakapenda, kwake ni shadata yeah. Sinyorita, mama sita, zidisha uchawi mini pagawe, wanaotusema tuwapige mawe, mimi sina tena ujanja, kwako nisha chaganja, ninataka nipagawe, ninataka nipagawe, tulia.
We ndia
Kama maji mtungini, baby girl, tulia, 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 kama maji mtungini, baby girl, tulia.
sema say we yeah say baby wewe okay hapo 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 hapo.
Yeah.
Oh. Bwana ni mdundo kitaani, mdundo kitaani hapa hii. Nipo na 4G, kamanda mkuu mwenyewe aka Freemason. Bwana, mbona ngoma haina video bwana? Imetoka tu audio.
Yeah, ni lyrics.
Ni release.
Ni lyrics video na ni, sorry, ni visualize ya sio official bali ni visualize kwa sababu niliamua nifanye hivyo juu unasikia ni songi na mwaka.
Ni visual. Okay. Okay.
Nikaona hata ile kazi ni nzuri.
Wow.
Kwanza producer mwenye ile songi ni kama nilikuwa namkata hivi juu nilikuwa sijaipost.
Hujaipost.
Nikasema hata siwezi nikaachia audio tu maana audio haziendi, acha tufanye ile visualize. Ndio ikawa tu tumeshoot pale kadogo tu video kama kawaida.
Sawa sawa. Tutarajie ambao tunaangalia hapa kwenye Chris TV kwamba baadaye kwamba miezi inayokuja kuna video inaweza katoka ya Tulia.
Nisiwe mnafiki na nisiseme uongo, sio kama wale wengine wasanii wanajigamba tafanya video, no, semesha tu ukweli, watu waende wasapoti hiyo hiyo visualize.
Sasa
Maana kama nitaachia song siwezi tena nikafanya video ya Tulia, bali ni kufanya nyingine video ya song mpya.
ya songi mpya. Kwa hiyo kuna nyimbo mpya ndio tujiandae kwamba tutakuta kutakuwa na video.
Yeah. Ya ndo wajiandae itatoka na video, lakini kwa Tulia wa enjoy tu hivyo hivyo na hiyo.
Sawa sawa. Mwanadada ambaye amecheza kama video queen humu ndani ni dada yetu, ni la mama mwenyewe ndo ambaye amehusika, Mamichu.
Ndio. Yeah. Kabisa Mamichu. Yeah.
Ni imekuwa kuwaje? Ilikuwa ni rahisi kumpata? Maana tunajua ni mfanyabiashara pia, anapika mambo ya uji pale barabara ya pili pale, anajuisi nini.
Juice nini yote. Yeah.
Kumpata muda wake ulikuwa ni wa haraka sana kufanya hiki kitu.
Kwanza yule dada naweza nikasema ni dada kabisa, afu ni rafiki yangu.
Okay.
Kwanza cha kwanza najikubalia kile kwa sababu ni rafiki, sio tu sister nini, pana ule urafiki.
Sasa. Sasa.
Na wanakuambia rafiki bora anamzidi hata ndugu.
Hata ndugu ya.
Yeah.
Okay.
Tumeshoot hiyo visualize, alikuwa ameumwa.
Okay. Oh.
Alikuwa anaumwa kabisa lakini mimi nimemwambia hivi, kama uko na unafua kusimama na unatembea, njoo.
Anaumwa yani. Okay.
Oh, kamanda, mimi nimemwambia mimi ndio nakuhitaji. Njoo, tuliongea.
Kamanda nishaongea kama kamanda.
Ya, nimeshaongea. Kama unajua mimi ni nani kwako, nina umuhimu gani kwako na wewe una umuhimu gani kwangu, njoo tufanye.
Kwako.
Yaani mwenyewe anatafuta kunishuti, anasema leo ikipita leo simpati.
Party.
Alikuja na anaumwa ule dada, kwa hiyo big up sana.
Big shout kwa la mama Mamichu mwenyewe.
Kabisa. Amekuja anaumwa na akafika pana nikizani hata kama ni vile tu alivaa ule uhusika, lakini sio sana kama kisi ninavyomuelewa juu alikuwa anaumwa.
Umehusika humo ndani, tumeona kazi. Sio sana kama angekuwa mzima yani tungeona moto wake.
Angekuwa mzima angetisha sana. Lakini nashukuru hata kwa hivyo, kama mtu haujui unaweza ukajua tu kweli alitisha, alifanya vizuri.
Bwana.
Ila tu natoa tu respect kwake kwa sababu alikuja alikuwa anaumwa.
Moment ile okay. Sawa sawa.
Yeah.
Moment za location, mlivyokuwa location mna shoot hiyo hiyo ni unasema ni Tulia.
Tulia.
Moment zake zilikuwa ni vipi? Producer nani, director alikuwa ni nani? Na mpangilio wa script pale ulikuwa unaenda vipi?
Yeah, naweza nikasema director anaitwa Mchawi.
Mchawi mwenyewe.
Mchawi mwenyewe.
Naijua hiyo.
Mchawi ndo alishuti,
Mchawi ndio alishuti. Director mchawi mwenyewe.
kisha alifanya edit ni Party Classic.
Party Classic.
Yeah.
Marafiki sana hao, mabesti sana hao.
Sana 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 wa nguvu yeah.
Big shout kwa mchawi, umetisha kabisa mwanangu, mambo yamekwenda vizuri kinamna hii hapa hii.
Yeah.
Bwana, ni kwenye mdundo kitaani hapa hii ndani ya Chris TV, ndicho unachokiona katika macho yako na ndicho ambacho unachokisikia katika masikio yako, na Isho Boy Mo Nyandu ndio ambaye nakusababishia wewe hapo mpango mzima kukuletea vitu vizuri vya hapa hivi vya entertainment, yani ni info entertainment ndani ya Chris TV kinamna hapa. Nishakwambia Chris ni wengi, lakini Chris TV ni moja tu. Endelea kulike, kucomment, endelea Kusubscribe na pia endelea kushare na wenzio, waambie vitu vizuri vinapatikana ndani ya Chris TV. It's your boy Mo Nyandu, ukipenda niite fukufuku itakuwa fresh, ukiniita Mswahili itakuwa poa, ukiniita East African boy basi utakuwa umetisha Kiafrika Mashariki namna hii hapa hii hapa hapa kwenye Mdundo Kitaani ndio tuna enjoy hivi. Bwana, mipango, hebu tuelezee mipango yako ya kwenye sanaa ya muziki. Mipango yako ipo vipi? Sasa hivi tunatulia hiyo hapo hiyo. Mipango inayokuja mbele ni ambacho tukae kweli, tukae serious sasa kwamba tunajua bwana kamanda mkuu kabadilika.
Aha. Yeah.
Kwanza sehemu ambayo alikuwa anafanyia kazi ambapo alikuwa anajifunza na brother wake wameshamalizana vizuri, na sasa hivi kahamia kwenye ubanzi huu hapa huu mzuri kabisa. Yaani wadada masuala kupendeza, wakaka masuala kupendeza tunayo.
Yeah.
Je, kwenye mziki sasa?
Naweza nikasema watu watarajie,
Okay.
lakini hapana huu mwaka.
Okay.
Nisiwe mnafiki. Huu mwaka nimeachia hiyo Tulia kwa sababu ni nyimbo nimeimba mwaka jana.
Sasa.
Afu ina mwaka mzima nimeiachia leo. Sasa kwenye huyu mwaka watu wasinitegemee sana kwenye muziki. Mimi nasemaga ukweli.
Sasa. Sasa.
Wazidi tu kusupport kazi zangu zingine, lakini kwenye muziki kwanza waniache. Maana kwanza ningali napambana, napambania familia kwanza ikae vizuri, mama watoto akae vizuri na watoto.
Sasa. Unapambana sana. Aya, mama watoto.
Mambo ikiwa vizuri mwakani nitarudi tena.
Tarudi tena.
Ya kabisa.
Okay. Bwana, ni kamanda mkuu huyu hapo huyu tulikopo naye hapa hapa kwenye Chris TV, tulikopo naye kwenye Mdundo Kitaani na ngoma yake Tulia ndio ambayo ameweza kuiachia kinamna hii hapa ndani ya Chris TV. Wewe ni nani ushindwe kwenda kutazama au kwenda kuchungulia kile ambacho alichokifanya kamanda mkuu? Kuona kwako ni support kwake yeye, kwa sababu anategemea sana viewers yako, anategemea like, anategemea comment ili kwenye mtandao aangalie ni jinsi gani ataweza kujichanga changa. Lakini kwa sasa hivi mziki tunatulia. Sasa hivi tunafuata tunaendelea na masuala ya kazi ya urembo. Kwa hiyo wale ambao wanahitaji urembo, kamanda mkuu yupo. Kwenye mziki atakuwa ananyunyizia tu endapo tutamtaka. Bwana, mimi bwana nipende kushukuru bwana.
Asante sana.
Nipende kushukuru, tumepiga naye story kwa siku ya leo.
Kama kawaida.
Umeona ilikuwa tulikuwa tunatafutana sana, simu nyingi tulishatakutana manjiani bwana, vipi tunafanya lini?
Sana sana tumekwepana sana. Ndo hivyo.
Lakini leo tuna nani?
Ya, ndo hivyo, mishe ni nyingi.
Sawa sawa. Bwana, big shout kwa Golden, my brother kabisa mwenyewe kutokea Chris TV. Yeye anasimama kama videographer. Au unaweza kumuita cameraman ambaye amehusika na nini?
Sorry kidogo. Na pia ningewaambia mashabiki zangu na mashabiki wa Chris TV kwanza waje hapa kwenye Chris TV. Maana Chris TV ni yenyewe inaachia vipindi kila siku.
Kila siku.
Waende pale wafuatilie, wa subscribe, wa like, wa share, mambo kama hivyo. Pia msisahau kama Kamanda Mkuu ninatumika ni Kwandiriki, barabara ya 9, inaitwa Alice Salon.
Saloon.
Ukifika tu hapo dada kaka utapendeza. Hatunaga kazi ndogo. Thank you.
Okay. Bwana, shout out kwa Golden, my brother kabisa kutokea Chris TV. Yeye amesimama kama cameraman au unaweza kumuita videographer mwenyewe. Bwana kahusika kwenye editing na mambo yamekwenda vizuri haya hapa. Tumekutana hapa hapa kwenye Chris TV na tunafunga Mdundo Kitaani kinamna hii hapa hii. Tuendelee kuangalia vipindi vinavyofuata ndani ya Chris TV. It's your boy Mo Nyandu, ukipenda niite fukufuku inakuwa fresh, ukiniita staff kombo inakuwa poa, ukiniita Mswahili mimi naomba ofa jamani, hata kidogo ninyoe basi.
Usijali.
Ya.
Kijana yuko hapo atakushughulikia.
Poa poa. Bwana, tukutane tena.